Una uhakika? Tunakuja.
Hapana, haiwezekani.
Hata mimi nilijua hili jambo halitowezekana, lakini baada ya kuona kwa macho yangu hili jambo limewezekana.
Wa bro, tuondoke.
Nakuja. Ili shati sikuvaa mwanzo.
Inakuwaje sasa? Inakuwaje sasa?
Tuondoke.
Vipi, mbona nalala mlangoni? Ehe, yupo?
Yupo.
Yuko wapi?
Wewe ushaona mtu hayupo alafu unaniuliza yuko wapi?
Jamani, tujiandaeni kwa vita.
Hivi kuna ukweli wowote kuhusu haya ambayo mimi nayasikia?
Hata mimi mwenyewe siamini, ila tayari nilishakiona.
Inawezekana vipi mtu ambaye ashafariki mwaka mzima uliopita tena aonekane akiwa hai?
Hiko ndo kitu kinachonishangaza hata mimi, kwa sababu mara ya pili niliporudi nyumbani sikuwakuta, na nilikutana na kaka zangu wameniambia yuko nyumbani.
Sasa hii ndo ukistaajabu ya Musa utaiona ya Firauni. Ndo haya sasa.
Hii sio sawa Butua. Butua, mimi ndugu yako, mbona nifanya hivi lakini ndugu yangu? Mara kwanza poa limetoka shati tukasema baridi kwamba uliko po juu jinsi gani limevuka. Sasa hivi upo tumbo wazi kama hivyo. Mbona nifanya hivi ndugu yangu? Au lengo lako ni nini? Shida yako kubwa kwangu mimi ni nini? Kama unataka kuniua basi niue, niue.
Hakuna chochote ambacho nakijua. Hata mimi nashangazwa sana na hii hali.
Au sio? Yaani kwamba nguo zinatoka tu kwenye mwili wako alafu haujui, au sio? Aya, mara kwanza limetoka shati. Sasa hivi umevua kabisa. Aya, kitakachobakia hapo unatoa kitu gani? Kama sio kutaka kutoa box alafu mazingira aje pasha oya. Mimi sifagilii ujue mwanangu. Alafu mimi mwenyewe nikaza kitambo long time ago, alafu siogopi, alafu bado poa tu.
Nisikilize.
Ah, ishi hapo hapo Butua, sitaki. Yaani ile fresh tu. Yaani ile baridi kibampani haipingwi alafu sheria lula. Mimi mwanangu nafika.
Sikilize.
Ah, sikia. Najua pa nilipo sina chuma dala.
Lakini mimi mwanaume nitasurvive na nitafika tu. Kama unataka kuniua umenikosa, na kama unataka kunifanya kitu chochote kile haujanipata ndugu yangu.
Hivi inawezekanaje mtu afe afu aonekane kwa taswira za watu?
Yaani mimi mwenyewe bado inanishangaza hivyo hivyo. Ila mtu ambaye ameniambia ni ndugu wa marehemu mwenyewe.
Au ndugu zao wenyewe mibangi. Ukipita tu kutaloa nukia moshi hivi. Kweli unategemea kwamba kitu cha ukweli? Wewe ushakuona wapi mtu afe afu afufuke?
Kwa hiyo wanataka kusema huyu ndugu yao wa kike naye anavuta bangi?
Eti hayupo.
Haya sasa kazi hiyo. Nilikwambia mibangi inasumbua na usikute hata mdogo wake akiwa anamvutisha mibangi. Wewe ushakuona wapi?
Labda inawezekana.
Sasa kama nilivyokuambia, mimi mwenyewe nimemuona kwa macho yangu mawili haya. Nimemuona.
Hivi wewe unahisi mimi nitakuamini? Au unafikiria ile utanielezea vipi mpaka mimi nikuamini? Kwa sababu yuko kitu ambacho unaniambia sio rahisi kukiamini. Ikiwa kitongoji kizima tunafahamu kuwa Butua amefariki na tulihudhuria wote kwenye mazishi yake. Na sio kuhudhuria, ina maana watu wote waliamini kabisa aliyefariki ni Butua na amezikwa. Afu eti mnakuja mnasema mara mnamuona, mara wewe unakuja tu unasema umemuona sijui dukani kwako. Sio rahisi, siwezi kukuamini.
Mimi mwenyewe nilikuwa siamini kama ambavyo wewe uamini. Lakini baada ya kushuhudia kwa macho yangu mawili haya, kumuona kabisa huyu hapa Butua, nimepiga saluti. Mimi nahakikisha nakwambia nimemuona Butua yule ambaye tulimzika yule, ameonekana leo. Hakika nakwambia yani